Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa tupo eneo la Furahisha tukifuatilia zoezi zima la upigaji wa kura. Kama tunavyojua, leo tunapiga kura kuchagua viongozi, tunachagua diwani, mbunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viongozi mbalimbali wa mkoa wa Mwanza wamejitokeza kwa ajili ya kupiga kura. Mfano, mkuu wa mkoa Mongella amejitokeza kupiga kura katika kituo cha Kiseke eneo la polisi.
Mwenyezi Mungu kwamba tumefika siku ya leo. Lakini la pili ni washukuru wana Mwanza wote, kwa kila mtu kwa nafasi yake, kuanzia mwananchi wa mwisho mpaka mtu wa juu kabisa, viongozi kwenye sekta zote, kwenye madhehebu, wazee wa kimila, wanasiasa. Tumeona kampeni zimeisha salama, hatukuwa na tukio lolote la kutisha. Lakini pili ni tuna vituo 4996 kwenye mkoa mzima wa Mwanza vya kupigia kura. Tunategemea wapiga kura waliojiandikisha daftari ambalo limepitishwa na tume wako 1,844,641. Na kata ambazo zinafanya uchaguzi, jumla tuna kata 191. Zinazofanya uchaguzi ni kata 124 na kata 64, 127, kata 64 zilipita bila kupingwa. Sasa huku kote kwa taarifa nilizonazo mpaka alfajiri ya leo, tumewasiliana na wilaya zote, halmashauri zote, majimbo yote. Vituo vimefunguliwa saa 1, vifaa vilishafika alfajiri kwenye maeneo yote mpaka ya visiwani. Kwa hiyo utulivu ni mkubwa. RPC kaniambia hakuna tukio lolote, na sisi tunaendelea kuwezesha vyombo vya ulinzi na usalama kudhibiti hali. Na niwaombe wana Mwanza, kama ambavyo tunajulikana wakati wote kuwa na utulivu kwenye mkoa wetu, basi tudumishe utamaduni wetu huo, tuendelee kuwa watulivu, tufate sheria, tufate taratibu tunazoongozwa, na wote tujitokeze kwenda kutumia haki yetu hii ya msingi ya kikatiba ya kuchagua viongozi ambao kimsingi ndio watakuwa chachu ya kutupeleka kwenye maendeleo makubwa zaidi. Ajenda ya mwaka huu kama ambavyo mmesikia hata wagombea wenyewe wa vyama vyote wamesisitiza, hakuna aliyesisitiza vinginevyo, ni kutaka maendeleo makubwa zaidi. Na Watanzania tunaona, tuna macho, kwa hiyo tuna akili za kufikiri. Hatuko hapa kusema ni nani wamchague, lakini wenyewe wanajua nchi tunataka iende wapi, na kila mtu kwa uelewa wake. Basi tukote kwa pamoja tutoe sauti hiyo ya kidemokrasia ya kusema wakina nani watuongoze kwenda kwenye maendeleo makubwa zaidi ya haya tuliyopata kwenye awamu iliyopita. Sasa niseme tu kwamba hili la ulinzi na usalama tumelitilia mkazo sana, kwa sababu tunajulikana kimataifa. Tanzania ni kisiwa cha amani na utulivu na tumekuwa kimbilio. Kwa hiyo niwaombe wana Mwanza tuendelee na shughuli zetu, wala hakuna haja ya kuwa na taharuki kwamba ni uchaguzi. Hili ni tukio la kawaida, tuendelee na utulivu wetu, lakini vyombo vimejipanga kuhakikisha hakuna mwananchi ambaye hawezi, yule mwenye sifa hawezi kukosa haki yake ya msingi ya kupiga kura na bila tishio lolote. Lakini hata wale ambao hawana sifa, ambao wanaendelea shughuli zao zingine, waendelee kuwa na haki yao ya kuwa na amani wao na mali zao.
Ni Paulo Wanga, ni msimamizi wa uchaguzi jimbo la Ilemela katika mkoa wetu wa Mwanza. Zoezi la upigaji kura katika jimbo hili ni nzuri, watu wamejitokeza kuanzia saa 11 alfajiri walikuwa katika vituo, na ukiacha kituo hiki cha PPF Kiseke eneo la wazi ambayo ina vituo vinne, kama unavyoona watu walivyojitokeza, zoezi linaenda vizuri katika maeneo mengine pia ndani ya jimbo hili. Na niendelee kuwahimiza tu wananchi waliojiandikisha waje kupiga kura, basi wajitokeze kwa wingi wakaweze kufanya uchaguzi wa viongozi wanaotaka kwa kutumia haki yao kikatiba. Katika jimbo la Ilemela kwanza lina vituo 795 ambavyo ndivyo vinavyoshiriki leo zoezi la uchaguzi mkuu wa kiti cha rais, wabunge pamoja na madiwani. Tunao wapiga kura 302,000 ambao wanajiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Vyama vinavyoshiriki uchaguzi katika jimbo la Ilemela ni vyama 7, kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, chama cha Chadema, chama cha ACT Wazalendo, chama cha NRA, chama cha DP pamoja na chama cha ADC. Vyama hivi vimeweza kupita ule mchakato wa uteuzi wa kupata wale wagombea ubunge na wote wameendelea mpaka hatua ya mwisho wa kufanya kampeni. Kwa ujumla kampeni zilikuwa ni nzuri, hapakuwa na rapsha zilizosababisha ambazo zingeweza kusababisha kamati ya maadili kukaa na kutoa adhabu kama ilivyofanyika katika maeneo mengine. Sisi katika jimbo la Ilemela hali ilikuwa ni shwari, kampeni zilifanyika kwa staha. Japo yapo maeneo mengine katika vyama waliweza kutoa lugha zisizokuwa nzuri na hatua zilichukuliwa kwa kuwapa maonyo tu kwamba waache wafanye kampeni ambazo zitaleta utengamano na amani katika jimbo letu. Kwa ujumla, kama nilivyosema hapo awali kwamba jimbo hili linavyo vituo hivyo 795 ambavyo leo hii ndio vinavyofanya uchaguzi. Vifaa vyote vipo kama viona, na niendelee tu kuwasihi wananchi wajitokeze kutumia haki yao kikatiba ya kuchagua viongozi wanaotaka kwa ajili ya kuleta maendeleo katika taifa letu.
Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naitwa Sheikh Hassan Kabeke, shekhe wa mkoa wa Mwanza, lakini mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza. Nitumie nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa maandalizi yaliyo mazuri na utaratibu ulio mzuri ambao kwa hakika kwenye kituo changu hichi ambacho nimepigia kura mimi, nilikuja nikiwa na hofu ya kwamba labda nitachukua muda mrefu. Kwa hiyo wasaidizi wangu wakawa wamenichukulia mpaka kiti, kwa maana kwamba labda ikiwa mstari mrefu niweze kukaa. Lakini nilipofika na kukaa kidogo, jamaa wakaniona, wasimamizi wakasema, viongozi wa dini mnayo nafasi ya pekee kwa sababu nyie mnahudumia roho, kwa hiyo ni vizuri tukawapa heshima inayostahili. Na mimi nitumie nafasi hii kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kutoa heshima kwa viongozi wa dini. Hii ni ishara kwamba wamemweka Mungu mbele, wamemtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Maana wanapoona viongozi wa dini bila shaka wanaona ule uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitoe shukrani za dhati kabisa, lakini niwashukuru pia kwa maandalizi mazuri, kwa sababu kwa hali ninavyoiona hakuna watu watakayekaa muda mrefu hapa, japokuwa naona watu wapo, lakini utaratibu ni mzuri. Kule ndani nimeingia, nimeona utaratibu ni mzuri, mtu anaelimishwa vizuri, na mawakala walioko hapa naona kwa jimbo la Nyamagana tumejipanga vizuri. Nimpongeze sana mkurugenzi ambaye ni msimamizi mkuu wa uchaguzi katika jimbo hili. Kwa hakika naona hata wale walioteuliwa kuwa wasimamizi pale ndani ni watu wana lugha nzuri, yani wanakukaribisha vizuri, unahisi kwamba nakwenda kutimiza haki yangu ya kikatiba. Kwa hiyo mimi nitoe shukurani, lakini wito wangu kwa Watanzania waliobaki majumbani ni waendelee kujitokeza kwa wingi. Leo ni siku yetu ya kipekee, hauipati hii ila baada ya miaka 5. Kwa kila mmoja aliyebaki nyumbani, muda ni asubuhi hii saa 1 mpaka saa 10. Kwa hiyo asibaki hata ambaye atakayepoteza haki hii ya kikatiba. Lakini niwahusie, niendelee kuhusia kama kiongozi wa dini kwamba tufate mwongozo wa tume baada ya kupiga kura. Kama mnavyoniona mimi hapa nilikuwa naondoka. Yaani ukishapiga kura unaendelea na shughuli zako, na bahati nzuri leo ni siku ya mapumziko, unaweza kuendelea kurudi nyumbani, kuangalia angalia maua, kwenda sokoni, kujiandaa na mambo yako ili kesho au kesho kutwa, na kesho kwa sababu ni sikukuu ya Maulidi, basi utaendelea kujiandaa ili Ijumaa ukirudi kazini urudi ukiwa mwenye afya. Nitoe wito tu kwa jambo kubwa la amani na utulivu wa nchi yetu kwamba uchaguzi huu utapita na ni leo tarehe 28, baada ya hapa ni matangazo, lakini amani ya nchi yetu tunaihitaji muda wote. Nimalize kwa kuwahusia wanasiasa wote waliogombea, kila nafasi anayetakiwa ni mtu mmoja. Uwe diwani ni mmoja, mbunge ni mmoja, rais ni mmoja. Warudi kwa Mwenyezi Mungu, watambue Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutoa mamlaka, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutoa ufalme na utawala. Sasa ikiwa leo Watanzania hawa wakasema kwako kura hazikutosha Naomba kila mgombea akubali matokeo na ayapokee. Na ikiwa Tanzania wamesema wewe tunakupa dhamana tuko kwa miaka 5, basi tumuombee Mungu yule atakayepewa. Kubwa zaidi wa Tanzania tuwaombe sana katika kwenda pale ndani kuchagua, waendelee kutafakari kama tulivyowaambia, kuchagua maendeleo, kuchagua amani, kuchagua utulivu, kuchagua mshikamano, kuchagua umoja wa Tanzania, tusije tukaparaganyika tukarudi tena nyuma miaka mingine 20, 30. Tuhakikishe kwamba neema na kheri zilizopo tunaziendeleza na tunazisimamia. Asanteni sana.
Pambalu, mgombea ubunge kupitia Chadema kwenye jimbo hili la Nyamagana. Nimekwisha kupiga kura yangu hapa kituo cha ofisi ya serikali ya mtaa Kanyerere. Nimemaliza kupiga kura. Zoezi la upigaji kura linaendelea katika jiji letu la Mwanza, wilaya yetu ya Nyamagana ama jimbo la Nyamagana, licha ya kuwa na dosari kadha wa kadha ambazo zimejitokeza. Lakini tumeona namna ambavyo tunaweza kushirikiana na wenye mamlaka kutatua changamoto hizo. Kuna baadhi ya maeneo ambako mawakala wetu walizuiwa kuingia kwa sababu majina yao hayakubandikwa kwenye vituo vya kupigia kura. Hiyo imejitokeza hapa kata ya Butimba, imejitokeza Luchelele, imejitokeza Kishiri, imejitokeza kata ya Milongo, imejitokeza kata ya Mbugani, kama nilivyoweza kuzitaja hivyo, na hata Mkuyuni pia ilijitokeza kule Nyakurunduma. Lakini kwa kiasi kikubwa baadaye tumeweza kulisoti na wameweza kuingia. Mpaka hivi ninavyozungumza ni mawakala wachache tu ambao bado hawajaingia kwenye vituo. Lakini changamoto nyingine tuliyoiona, tumekamata kura feki, yani kura zilizokwisha kupigwa kule kata ya Kishiri ambako diwani wangu pamoja na wananchi wengine wameshirikiana kukamata wale watu ambao walikuwa wana kura ambazo zimekwisha kupigwa na wamewakabidhi kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Changamoto nyingine ni kata ya Lwangima ambapo kufikia saa 10 na saa 1 na dakika kama 10 hivi ama 20, na mimi nikafika pale saa 1 na dakika 40, ni kwamba walikuwa wamekwisha kupiga kura na kujaza boksi. Sasa hayo maajabu ndio yametokea kule, lakini unless otherwise tumeendelea kusort changamoto ambazo zimeendelea kuwepo. Nitumie lakini pia kata ya Nyegezi wamekamata wakala mmoja wa Chadema na wakala mwingine wa Chauma amekamatwa, na nimeisha kwenda jeshi la polisi kuripoti hiyo scenario ili waweze kuachia mawakala wakatimize wajibu wao wa kuona haki inatendeka. Wananyamagana wamekwisha kuamua, sasa wanapiga kura. Natamani kuona uchaguzi wenye haki ili amani iwepo, lakini kama hakutakuwa na haki huenda Nyamagana isitawalike. Nachokitaka mimi kama sehemu ya wagombea wengine, natamani kuona haki inatendeka, natamani kuona Nyamagana inaendelea kuwa na amani na utulivu, ili aliyeshinda kwa haki atangazwe na kupewa ridhaa ya kuongoza Watanzania kwa haki. Haki ikitendeka, najua amani na utulivu utaendelea kuwepo.
Naitwa Mabula Stanislaus, ni mgombea wa ubunge wa jimbo la Nyamagana kupitia Chama cha Mapinduzi. Kama mnavyofahamu, hii ni tarehe muhimu kwa taifa letu, na mimi hiki ni kipindi changu cha pili sasa kugombea ubunge, na jambo kubwa ambalo naweza kuliona toka asubuhi, takriban masaa mawili sasa yamepita toka watu wameanza kupiga kura. Kwanza, kwa muonekano wangu kwa muda huu nikilinganisha na mwaka 2015, naona mwitikio kidogo unakwenda juu tofauti na ilivyokuwa mwaka 2015, lakini kikubwa unaweza kuona kwamba tume wamefanya jambo zuri. La kwanza, unaweza kuona kata ya Mkolani kwa mfano, vituo hivi vilivyoko Majengo vilikuwa vituo vinne ambavyo vimesambaa, lakini jambo zuri ni kwamba wamevileta vituo vyote sehemu moja. Kwa kwanza inarahisishia watu kwenda eneo moja kwa ajili ya kupiga kura, lakini kizuri zaidi kinatoa usumbufu hata wa namna ya kusambaza wakala na ukusanyaji wa matokeo. Kwa hii imeturahisishia sisi wagombea pamoja na hata vyama. Mimi na mgombea wa Chama cha Mapinduzi, kwa hata chama kimepata urahisi wa kusambaza mawakala wake. Kwa hiyo hii peke yake inaonyesha namna gani kwamba walifikiria jambo zuri kusogeza uchaguzi sehemu moja ili kuwarahisishia wananchi kuzunguka maeneo mengi. Kwa mfano hapa mwaka 2015 tulikuwa na vituo vimesambaa vinne, lakini leo vimeletwa sehemu moja. Unaweza kuona mwenyewe kwamba ni jambo zuri. Lakini sio tu hilo, kwamba yako maeneo vituo vingi vilichelewa sana kufunguliwa mwaka 2015, lakini leo Kila tulikopiga simu toka alfajiri saa 12 wasimamizi walikuwa wameshafika, mawakala wetu walikuwa wameshafika na wamepokelewa. Changamoto hazikosekani kwamba kwa sababu moja au mbili kituo kilikuwa kifunguliwe saa 1 kamili kikafunguliwa saa 1 na dakika 10, hiyo haiwezi kuwa tatizo kubwa sana. Lakini ukweli ni kwamba utaratibu mzima uko vizuri na wapiga kura naona wamekuwa watulivu, wanasimama kwenye mistari yao na wanaendelea kupiga kura, na mimi naamini tu kwamba zoezi hili litaisha salama kadri ambavyo wasimamizi wamejipanga. Na nyinyi mmefika hapa nafikiri muda mrefu hamjasikia usumbufu toka mmekuwepo hapa, sio kutoka kwa msimamizi, sio kwa wakala wala kwa mtu mwingine. Kwa hiyo imani yangu zoezi litaenda hivi kama lilivyoanza na litaisha likiwa salama. Maeneo mengine unaweza ukaambiwa bana, hapo wakala fulani hajafika au hajapokelewa kwa sababu kumekuwa pengine makosa tu ya kiuandishi wa jina, mtu anaitwa Mabula akatajwa Mabuba. Kwa haya ni mambo ambayo nafikiri yamezingatiwa na zoezi litaisha salama.
Unaonaje hali ya upigaji kura? Watu wamejitokeza au hawajajitokeza?
Upigaji wa kura unaenda vizuri, uko safi kabisa, ila uhudhuriaji wa wapiga kura sio kivile sana, ni ya kawaida, labda tusubiri muda wa michana, labda baadaye kwa watajitokezea. Mpaka sasa utaratibu wa kupiga kura, uendeshaji wa kupiga kura, zoezi la kupiga kura linaenda vizuri sana.
Unahisi kwa nini watu hawajajitokeza? Hawana taarifa au nini?
Nafikiri taarifa nazo, labda kutokana leo ni siku ya ni katikati ya wiki, ni siku ya kufanya kazi, labda wengine waliogopa asubuhi, najua labda kutoka na foleni, wakasema ngoja waende kwanza makazini, labda kwenye biashara zao watakuja baadaye, ndio tunasubiri labda kuanzia baadaye, labda hata watajitokeza.
Ni wasihi tu wananchi waliopo nyumbani wajitokeze kupiga kura kwa sababu kupiga kura ni haki yako ya msingi. Naitwa Sada Mili, hii ni Mwananchi Digital.